Patrol.
Ni Halotel pamoja katika ubora. Rais Samia Suluhu Hassan amewapangia vituo vya kazi mabalozi watatu na kumbadilishia kituo cha kazi Balozi Mbelwa Kairuki aliyekuwa China ambaye sasa anakwenda Uingereza akichukua nafasi ya Dr.
London.
Asha Rose Migiro aliyemaliza muda wake.
Muda wake.
Unakumbuka jana tulimwongelea? Waliobadilishwa, huyu nimemwongelea mmoja wapo Roman, tupe sasa wale ambao wameteuliwa, waliobadilishwa, nani kambadilisha nani, nani kaenda kwa nani.
Yes. Okay, mabadiliko yamekwenda kama ifuatavyo. Waliopangiwa vituo vya kazi ni pamoja na Balozi Hamisi Musa Omari, yeye anakwenda China au China, anakwenda kuchukua nafasi ya yes, Mbelwa Kairuki ambaye amehamishiwa London, Uingereza.
Ndio. Mbelwa Kairuki.
Lakini pia Rais Samia amempangia kituo cha kazi Balozi Caesar Waitara, anakwenda Namibia, anachukua nafasi ya Kipilimba kumradhi, Kipilimba Modestus ambaye muda wake wa kustaafu umefika. Na mwingine ni Bwana Bernard Kibese aliyepangwa kuwakilisha Tanzania nchini Kenya, anachukua nafasi ya Balozi John Simba Chawene ambaye yeye anakwenda kuwa balozi wa Tanzania nchini Uganda.
Uganda.
Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko ambayo yamefanyika. Jana niliona mko mnasikia mnazungumza kuhusiana na majukumu ya balozi,
Kabla hujaendelea Roman, kama sikosei huyu Kapilimbi alikuwa nani ndo alichukua nafasi yake diwani Alivyotoka yeye alivyopangiwa hivi diwani ndo aka hapo sawa.
Mkurugenzi wa usalama. Yes. Yes. Huyu by the way alitokea NIDA kama unakumbuka.
Kwa NIDA.
Yes. Kwa hiyo sasa hivi amestaafu. Bila shaka tutarajia kwamba atarudi nyumbani na tunatazamia hivyo.
Anarudi nyumbani. Na umri tena umefika, uzoefu.
Jana kuna hoja mko mnazungumza mkawa mnaelezea kuhusiana na majukumu.
Kushindwa mabalozi kufanya kushindwa kufanya majukumu yao.
Yes, mabalozi kushindwa kufanya majukumu yao, na Rais Samia alisema hilo jana wakati anawapisha wale mabalozi wa nyuma. Sasa unajua wakati mama anachukua nchi, kama tunakumbuka vizuri, moja ya vitu ambavyo alizungumza kwa capital letters ni swala la kuifungua nchi kidiplomasia.
Ndio, ndio.
Yes.
Mnakumbuka? Na akasema kabisa atakuja na 4 R's ambazo zitakuwa zinafanya kazi ndani na nje ya nchi. Zile 4 R's akaziweka kwamba ni kufanya reconciliation, kufanya rebuilding, kufanya reform ama reconstruction pamoja na resilience. Sasa moja ya majukumu ya mabalozi ambao jana Mpoki uliainisha vizuri sana, hawa unajua hawa wanakwenda kuiwakilisha serikali kwenye kituo chao ambacho wamekwenda.
Wamepangiwa.
Wao ndo wanakwenda kuisemea serikali. Wao ndo wanakwenda kutazama fursa za kibiashara, fursa za kusema nini, fursa wezeshi ambazo zipo katika eneo husika ambalo wamepangiwa kikazi.
Wanaenda kubeba utamaduni wetu.
Yes, sasa mama anapoona haoni ile kasi ya milango kufunguka, haoni kasi ya kampuni za nje kutaka kuja kwa wingi Tanzania.
Yaani kama alivyosema kwamba wenyewe wanapokea wageni tu waliotoka Tanzania, lakini vingine hakuna vinavyo
Naam, wengi wanakuwa
Anataka kuona zaidi hapo.
yes. Kwa hiyo nafikiri matarajio ya mama ni kutaka kuona kwamba kama alivyokusudia, kwa sababu tunaifungua Tanzania kidiplomasia, basi hawa ambao ndio mabalozi wetu katika hivyo vituo vya kazi wawe mstari wa mbele katika kwenda kufungua.
kufungua na kuzitambua fursa ambazo zinaweza kutoka nchi hizo kuja kwetu au kutoka kwetu kwenda
Yes. Na ambazo pia sasa zikatoka Tanzania zikaenda kule. Yes, kwa nafikiri hapo kidogo kuna katika baadhi ya maeneo kidogo imekuwa shida, na ndio maana umeona mpaka mama anafika hatua ya kusema kwamba tusione mabalozi kwenye kupokea wageni tu au kwenye shughuli za kitaifa zinapofika kwenye hizo nchi husika ndio naona wameshika bendera ya Tanzania wanapeperusha. Kwa nafikiri hilo, yes, na hilo pia lipo kwenye ule mkataba wa Vienna ambao tuliusaini, ndio ambao umeanzisha msingi wa nchi kuwa na balozi.
Ni zaidi ya hapo.
Mkataba wa mwaka 1961 unaeleza bayana kabisa lengo la kuwa na hizi balozi, lakini pia lengo la kuwa na mabalozi.
Jioni ya leo.